Well, miongoni mwa mambo ambayo watu wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu kusikia kwa Diamond Platnumz ni pale Diamond atakapoweka wazi ama atakapoamua kuzungumza sasa na kuweka wazi zile sababu, kutoa zile sababu kuu kabisa za yeye kuachana na Tanasha Donna Oketch. Unajua ni miezi imepita sasa watu wako pamoja na kila kukicha Tanasha amekuwa akiongea kwa kwenye media, akimtaja Diamond, akielezea sababu na vitu vingine kama hivyo na mengi tu kuhusiana na Diamond, lakini Diamond mwenyewe hakuwahi kufunguka wala kuweka wazi, na alikuwa ana hide sana, alikuwa anaepuka sana kumzungumzia Tanasha. Lakini leo hii bana yamekuja kufunguka mambo. Diamond Platnumz ameweka wazi miongoni mwa sababu ambazo huenda hii sio moja, kwa sababu unajua mpaka kuachana na mtu huenda kuna vitu ambavyo ulikuwa unavivumilia kwake na kusema atabadilika au ni hili tu naweza nikamrekebisha ama ni vipi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda na vile ambavyo mnaishi pamoja unakuja kugundua mengi zaidi ambayo hayakupendezi, na ndio inakupelekea ama inapelekea mtu kuweza kuachana na yani inapelekea watu kuachana na vitu vingine kama hivyo. Sasa Diamond Platnumz ametaja hizo sababu, miongoni mwa sababu hizo kwanza kwamba ni kuna vijitabia fulani hivi ambavyo Tanasha alikuwa navyo na hiyo ikapelekea kuachana. Though hakusema in direct way, ali comment kwenye post ambayo aliposti Juma Lokole. Sasa ukitaka kufahamu ni post gani ambayo Lokole aliposti kuhusiana na hizo tabia za wanawake, then Diamond akacomment pale, basi kana mimi mwanzo mwisho nitakuja kukujuza kwamba ni tabia gani hizo ambazo Diamond amezikwepa ama alikuwa hazipendi kwa Tanasha zilizompelekea yeye kuachana naye na vitu vingine kama hivyo, na pia ni kitu gani ambacho amekiposti Juma Lokole. Nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Cha kwenda ya kufanya ni kwenda chini ya hii video, then utakutana na neno la subscribe, utalibofya kwa mbele utakutana na alama ya kengele pia utaibofya. Of course, ni ukweli usiopingika kwamba asilimia kubwa ya watu ama ya wadada huwa tunajaribia wenyewe pale tunapokuwa kwenye mahusiano. Wanaume kuna vitu vingi sana ambavyo wanavichunguza kutoka kwetu sisi, unajua, na sio wote ambao wana lengo la kuchezea wanawake, ila ni vile anavyokuwa na wewe. Kama alikuwa na lengo muhimu la kukuoa wewe, basi lazima kuna vitu ambavyo atavichunguza. Hawezi akakurupuka tu kukuoa, lazima kuchunguze for takriban 1 year or 2 years ili kujua ni vitu gani ambavyo unavyo, kwamba na vinaweza vikarekebishika au haviwezi kurekebishika kwa namna moja au nyingine. Hapo ndo atafanya maamuzi ya kukuoa, na ndivyo ilivyokuwa kwa Diamond Platnumz. Of course kuna vitu ambavyo alikuwa anavichunguza, lakini akaja kugundua huyu mwanamke unahisi utakuja kushindwana huko mbeleni. Kwa hiyo ngoja tu hata kabla sijafikia hatua ya kumuoa tukashindwana kwenye ndoa, bora hata nitoe hii aibu hapa hapa kabla hatujafika mbali. Unajua, na Diamond mwenyewe amesema kwamba yani, unajua hakuwa na nia ya kumchezea Tanasha Donna kama wengi wao ambavyo tunadhani, tukizani ya kwamba ni tabia yake Diamond kuchezea wanawake. Sawa, ilikuwa ni tabia yake, lakini kwa Tanasha Donna hata wewe mwenyewe unaelewa kipindi kile walivyoanza mahusiano alikuwa anamsifia sana kusema ni mwanamke mzuri, yani ametulizwa, Tanasha amemtuliza Diamond na vitu vingine kama hivyo. Na hata kwa upande wa wakwe huko alikuwa anamsifia sana Tanasha kwa mazuri mengi sana, lakini alivyokuja kuachana naye ndo tunakuja kuona mengi sana mabaya ya Tanasha ndo anapata kuzungumzwa. Unajua yani kwamba yani vitu vingi sana vibaya vinapata kuzungumzwa kuhusiana na Tanasha. Wale watu wa karibu na familia ya Diamond wanaviweka vitu vingi tu kuhusiana na Tanasha ambapo awali walivyokuwa kwenye mahusiano hatukuwa tukivisikia na vitu vingine kama hivyo. Sasa Diamond ameweka wazi hilo kupitia hii posti. Unajua amezungumza kwamba sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba je, ni tabia gani hizo? Kwa sababu mbona Tanasha kwa upole alikuwa mpole, alikuwa classic, ni mzungu, ana mambo ya Uswahili, kwamba kusema ana vijitabia tabia gani na vitu vingine kama hivyo. Je, ni kitu gani hiko ambacho anakizungumzia Diamond? Ngoja nikuendee moja kwa moja kwenye posti ambayo aliposti, ameiposti Juma Lokole, alafu Diamond akaja kucomment hapo. Juma Lokole aliposti bango na kuandika pale kwamba ameandika kweli au si kweli, alafu ile si kweli akaitia X, ila pale kwenye kweli akaandika tiki. Na maana kwa maana hiyo hii sentence inasomeka kwamba kweli mwanamume anayeanzisha mahusiano hakuna, I mean kweli hakuna mwanaume anayeanzisha mahusiano na mwanamke kwa lengo la kumchezea, bali tabia ya mwanamke hubadili lengo la mwanaume. Sijui umeelewa, ngoja nikusomee tena.
Kweli hakuna mwanamume anayeanzisha mahusiano na mwanamke kwa lengo la kumchezea, bali tabia ya mwanamke hubadili lengo la mwanaume. Kwamba yani alichokimaanisha huyu ni kwamba wanaume wengi wanaingia kwenye mahusiano na mtu wakiwa na malengo mazuri naye, sio malengo ya kumchezea. Unajua though kuna baadhi ya watu wako hivyo, lakini kwenye karne hii tunajua kabisa kila mwanamke anataka, kila mwanaume anataka kile kitu chema na hawezi kurupuka, ila ni mpaka akuchunguze kama nilivyosema hapo awali. Ila kuna vijitabia fulani hivi vya wanawake hubadili lengo la mwanaume. Wanawake tunajisahau sana tunapoingia kwenye mahusiano ambayo yako serious, unajua, na vile tayari ushawekwa tena ndani ya nyumba, unajua, na unajua mwanaume ana kila kitu, basi kuna vitu ambavyo tunavianzisha. Na hiyo sio tabia tu ya ukahaba ama ya nini sijui ya nini kuchepuka ama kudanga na vitu vingine kama hivyo, hapana. Ila ni kuna zile tabia za ndani ambazo zinakuwa zinamkera, yani zinamkera na vitu vingine kama hivyo. Kwa zile tabia huwa zinabadili malengo ya mwanaume, kwamba wakati kama mwanaume alikuwa serious kivipi, vikiendelea vitu kama vile, alafu unaona kabisa vibadiliki na vitu vingine kama hivyo, inakuwa inaleta shida kwa mwanaume na kufanya maamuzi magumu. Mwanaume anabadili maamuzi na kusema kwamba huyu nahisi atanisumbua mbeleni, kwa ngoja tu niachane naye hapa, kwa hapa tulipofikia basi inatosha. Sasa Diamond Platnumz akacomment pale, kwa sababu Juma Lokole aliposti then akaandika funguka. Bana Diamond akaandika fact kwa herufi kubwa. Sasa watu wakajiuliza, Diamond, mbona hiyo fact ipo kwa herufi kubwa? Ni kitu gani kilichokugusa hapa? Kwamba je, hata huyo Tanasha ambaye umeachana naye hivi karibuni ni tabia zake ndo zilifanya ubadili malengo yako ya kumuoa, ama ni vipi? Tabia za Tanasha ndo zilikufanya uhairishe ama yaani ule vile uachane naye kihivyo ambavyo imekuwa mpaka sasa hivi, ama ni vipi? Japokuwa Tanasha yeye mwenyewe amewahi kutuambia kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye familia, kwamba walitaka wampeleke kwa mganga sijui nini sijui wakamfanyie vitu, wakamfanyie madawa ili tu abadilishe nyota yake na vitu vingine kama hivyo, mara sijui mtoto kutolewa kafara sijui nini. Yeye mwenyewe Tanasha alishaongea vitu vingi kwamba mama mkwe ndo alikuwa sababu. Sasa huku Diamond kwa upande wake anaeleza kwamba kuna tabia, japokuwa hajazungumza kwa undani zaidi, ila hii comment yake inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho anakilenga hapa. Na sisi na mimi kwangu nimeona kwamba ni just like ni hapa ni Tanasha huyu ambaye anazungumziwa, kwamba yani ameguswa kwamba huenda ni kweli kabisa Tanasha alikuwa hana lengo la kumchezea kama vile watu tunavyodhani, alikuwa na ile nia kabisa ya kumuoa, na tulikuwa tunaona kabisa nia za Diamond Platnumz katika harakati za kumuoa Tanasha. Watu wengi sana tulikuwa tunasoma ramani na tukaamini kabisa kwamba Tanasha kweli ndio chaguo bora kabisa la Diamond Platnumz, kamtuliza Diamond. Na hata Dai alishawahi kusema kwamba miongoni mwa wanawake ambao ametulia na hajawahi kuchepuka walivyokuwa kwenye mahusiano basi ni Tanasha, kwa sababu alikuwa anamheshimu sana, alikuwa anampenda, anahisi hata kama akichepuka atamuumiza sana na vitu vingine kama hivyo. Alikuwa anamheshimu na kumpenda, lakini tabia zake labda ndo zimefanya. Sasa watu wanajiuliza kwamba je, ni tabia gani hizo ambazo Diamond alizibamba kwa Tanasha na zikaona hizi hazitompendeza na mbele zinaweza kumletea shida. Unakumbuka vile Juma Lokole alishawahi kusemaga kwamba Tanasha ni miongoni mwa wanawake ambao kusema kweli wako lazy kitandani, alafu wanaume wanapenda wale wanawake ambao wanajituma, alafu unajua vile so msubirie mwenzio afanye kila kitu na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba kuwe na ushirikiano hivi kitandani. Sasa huyu alishawahi, Juma Lokole alishawahi kusema kwamba design fulani hivi kama huyu Tanasha ni lazy kitandani na vitu vingine kama hivyo. Sasa huenda ndo tabia ambayo imepelekea hivyo, lakini kitu kingine ambacho alikuwa akizungumzia sana kwenye baadhi ya tabia za nanile za Tanasha baada ya kuachana, sasa sio ndani, kwa sio katika kuachana, kwa sababu kabla ya kuachana walikuwa wanamsifia sana Tanasha kwa mambo mengi mazuri, kumbe huku nyuma ya pazia kulikuwa kuna vitu ambavyo vinaendelea hakuvi-expose, unajua. Sasa baadhi ya tabia ambazo Juma Lokole alishawahi kusema ni kwamba ndio hivyo lazy kitandani, alafu hajui kupika, hata kufua utakuta analundika manguo eti aje au sigelo aje kufua. Jamani, which and which, unajua unakaa hapo Nyumbani kwake. Unajua hata kama kuna house girl, basi one day tu, yani unananilia tukipata nafasi ya kukaa nyumbani, unamwambia house girl, hebu nipe nguo za mume wangu mimi nizifue. Leo nataka niingie jikoni kumpikia mume wangu na vitu vingine kama hivyo, ama boyfriend wangu ama ni vipi. Unajua vitu kama hivyo vinakuwa vinampa hamasa yule mwanaume kuona kwamba kweli huyu mwanamke ana kitu cha ziada, kwamba ananifulia nguo zangu, hajali kwamba hata kama kucha zake zitakatika, anipikia chakula kizuri, ananipa mambo mazuri kitandani na vitu vingine kama hivyo. Unajua unaweza kusema kwamba haya ni mambo madogo madogo tu, lakini ni makubwa sana. Unajua sasa kama hujui kupika, mwanaume atakula vyakula vya house girl hadi lini? Unajua kama huwezi kufua nguo zake, ina maana hata nguo za ndani za mume wako utampa nanilia, utampa house girl azifue. Unajua kama hujui nini kitandani kwa sasa, mwanaume ataenjoy vipi kama sio kumfanya atoke nje ya ndoa na vitu vingine kama hivyo? Ndio maana Diamond akaona hapa huu ni msala huu, na hata kama nikiingia na kwenye ndoa naweza hata nikafanya maamuzi magumu ya kumsaliti wakati sio lengo langu. Sasa ya nini nipate hiyo shida, bora hata nimwache. Japokuwa sawa tunaweza kunanilia kwamba huenda kuna tabia nyingine zaidi na vitu vingine kama hivi. Sasa kama ni hivi, sidhani kama kuna harakati zozote za Diamond kumrudia tena Tanasha. Ndo watu kujisemea hapa, labda Zari ndo atakayebahatika kufanya hivi, kwa sababu Zari ni mtu ambaye anapenda kupika. Zari ni mwanamke ambaye anajituma na anajua nafasi yake katika familia, ama anajua nafasi yake kwa mume wake na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii story inanalilia kidogo. Diamond hajaenda ile direct, lakini kutokana na hii post inanilia comment yake kwenye post ya Juma Lokole, unaona kabisa kwamba hapa kuna kitu ambacho amekitarget. Sasa na sie waja tumeona kwamba hapa ni design fulani hivi kama anayezungumziwa hapa ni Tanasha Donna Oketch. Kwa huenda hizo ndo sababu ambazo zimemfanya Diamond aachane na Tanasha Donna, japokuwa huenda ziko nyingine, hizi ni miongoni tu ama nanilia ni sababu tu chache ama ni tabia tu chache ambazo zimemfanya ananilia aachane naye, kwamba yeye hakuwa na lengo la kumchezea, ila kuna baadhi ya tabia ambazo zimemfanya aachane naye na vitu vingine kama hivyo. Wewe mtazamo wako ni upi? Lakini kwa habari nyingine zaidi, endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.